Utingo wa lori la mizigo lilokuwa likitokea Kenya kuelekea Dar es Salaam, Jastus Juma ambaye pia ni mmoja wa majeruhi aliyokuwemo katika ajali iliyotokea jijini Arusha, aliyepatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha, akieleza namna ajali ilivyotokea. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumapili Februari 25 hospitali hapo, ambapo ameeleza kuwa baada ya kuona gari lao limefeli breki, alikuwa akipiga kelele na kuonyesha ishara ya kuwaelekeza watu kusogea barabarani, ila hawakumsikia. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment.
Mimi mwenyewe kwa majina naitwa Jastus Juma, natoka Kenya, maeneo ya Nairobi. Tulikuwa na mzigo wa kupeleka Dar es Salaam. Sasa tulipokuja tukafika kwa mteremko pale, ikawa gari dereva akawa anamuuliza shida iko wapi, akawa ananiambia breki haishiki. Sasa ikawa mimi najaribu kupiga kelele ili watu watoke barabarani tusiwakanyage. Ila tulipopatana na magari mingi pale kwa kona ndipo hawakuweza kutoka. Na hapo ndo ajali ilitokea. Bulldozer.
Bulldozer mlikuwa mnaitoa Kenya mnaipeleka Dar es Salaam. Ni mmewahi kufanya safari mara ngapi kutoka Kenya kupeleka mizigo upande wa Tanzania?
Mara ya kwanza tulikuja tukapeleka na tukarudi. Sasa mara zingine mimi sikuwamo, lakini magari walikuwa wanakuja na madereva wengine.
Wapi?
Uzi mpaka hapa mahali tumepata ajali ni moja
Mmekaguliwa wapi?
pale Namanga pale weighbridge pale.
Kimokoa.
Gari haikuwa na tatizo lolote kabisa, gari haikuwa na tatizo. Tatizo ambayo gari ilikuwa nayo ilikuwa moja ya gurudumu, na tulibadilisha ikawa nzuri. Tukawa tunatoka huko tukaja sasa ndo tulipopita pale sijui inaitwaje, ndipo ikaanza ku
Okay.
Sasa baada ya ajali kutokea, nikawa mimi kuna nafasi naweza toka, nikawa najisaidia nitoke garini. Sasa nilipoanguka nje pale pale watu wasaidizi wakaja wakatubeba wakatuweka kwa daladala, tukaletwa hapa. Sasa dereva sijui, hata nilikuwa nawauliza dereva yuko wapi, sijui alienda wapi.
Joseph nani jina pili?
Kiru.
Kiro.
Mimi naitwa Jovin Daudi.
Tuambie ilikuwaje?
Mimi niko pale kwenye eneo la tukio, nilikuwa nazungumza na yule dereva wa daladala. Mara nikashangaa naona Costa imeanguka chini, imegongwa na gari kubwa kwa nyuma, ikaanguka chini, ikaja ikapiga ile ice. Sana mimi nilikuwa niko karibu na ile ice ndo ikanigonga, lakini baada ya kunigonga ile ice ikanigonga ikanirusha mtaroni. Ndo nikazidi kuona wale watu wengine na wenyewe wanazidi gari lao lazidi kugaragara ile.
Madaktari wamekwambiaje? Maeneo gani ambao ume
Ni mguu na kichwa kidogo, kichwa lakini hakijagusa sana.
Pole sana.
Kwa hiyo hakuwa abiria, hakuwa nilikuwa tu kwenye mambo yako.
Sikuwa abiria, mimi ninafanya kazi na daladala hiyo ambayo nilikuwa naongea naye wewe.
Kwa ulisimama pembeni.
Pembeni mlango akaruka naye.
Sawa.
Majina naitwa Dr. Alex Ernest, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru jana ilipokea majeruhi wa ajali kuanzia mida ya saa 12 kasoro jioni, pokea majeruhi wa ajali ambayo ilitokana na kufeli breki kwa gari moja na kugonga mengine, na jumla ya majeruhi 11 waliletwa hapa hospitalini kutoka katika eneo la ajali, na miili 21 ilipokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ambayo tumehifadhi katika chumba cha kuhifadhia maiti. Majeruhi walikuwa na hali mbaya kutokana na nature ya ajali, lakini kwa juhudi za pamoja kati ya uongozi wa mkoa, kwa maana mganga mkuu wa mkoa na timu yake, polisi ikiwemo trafiki, pamoja na sisi ambao ndio watu wa huduma, Tumeweza kuhakikisha kwamba hali za wagonjwa wetu zinatengemaa. Wagonjwa wanaendelea vizuri, nataka kuwatoa hofu wote ambao wamekuja kwetu wanaendelea vizuri, na tunaamini kwamba ndani ya muda sio mrefu basi wanaweza wengine wakarudi katika hali zao za kawaida na kuendelea na shughuli zao.
Katika
Majeruhi mpaka sasa hivi raia wa kigeni wako 7 katika wa 11. Na raia wa kigeni 7 kutoka nchi mbalimbali. Katika majeruhi hatukuwa na mtoto, lakini kati ya miili tuliyopokea tumepokea mwili mmoja wa mtoto ambaye ni wa kike. Na katika hawa majeruhi 11 wanawake ni 2 na 9 ni wa kiume. Imepokelewa hospitali nyingine, lakini imeletwa hapa kwa ajili ya kuhifadhi. Tulikuwa tunaongea zile ambayo tulizipokea hapa kwetu, lakini kuna mingine ilipokelewa kwenye hospitali nyingine, na kwa sasa hivi nafikiri miili yote imeletwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Arusha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.